You smile for me when you wake up. Cheka cheka mwenzio, you keep me falling.
Jamani, tutaenda mbele, tutarudi nyuma, lakini ukweli utabakia kuwa ukweli kwamba ukiwa kwenye mahusiano na mtu unayempenda na yeye anakupenda, basi mahusiano huwa ni matamu sana. Asiwaambie mtu. Sisi ambao hatuko ndani ya mahusiano ni kwa sababu tu hatujapata watu sahihi kwa upande wetu. Ndio maana unaona kila siku tunakuja na kauli kwamba usingo raha, ila kuwa single jamani sio raha wala nini, ila kuna raha yake, ila kuwa ndani ya uba ambalo ni sahihi kwako kuna raha yake zaidi. Just imagine watu ambao wako ndani ya mauba yao, SMS ambazo huwa wanaamka nazo ni hizi: hello baby, umeamka salama, umekula, unapoenda kazini take care, vitu vingine kama hivyo. Alafu kuna ndugu zangu na mimi wale ambao hawako ndani ya mauba yao, wanaamka asubuhi wanakutana na SMS za madeni na SMS nyingine kama hizo ambazo hazieleweki eleweki, ambazo zitakufanya siku nzima ushinde na ma stress na vitu vingine kama hivyo. So it's better ukimpata mtu ambaye unahisi kabisa huyu ndiye mtu sahihi kwangu, basi mpende na yeye hakikisha anakupenda, sio umpende tu alafu yeye hakupendi, utakuwa umejila. So mpende alafu hakikisha pia na yeye anakupenda. Mbosso ametuacha watu njia panda. Hivi unajua Mbosso yuko single? Mimi binafsi sijawahi kumuona mpenzi wa Mbosso Khan mpaka leo. Na Zuchu pia yuko single. Mbosso baada ya yule mpenzi wake kufariki dunia, sijawahi kumuona akimuonyesha mpenzi wake mwingine. Na Zuchu pia ni the same, yuko single. Na wameachia ngoma yao ya pamoja zino inaitwa Your Love au Galagala, bonge moja la ngoma. Mbosso katika kupromote kazi yake hiyo, kuna video clip moja amepost ya Zuchu kutokea mtandao wa TikTok. Zuchu alikuwa akiimba hiyo ngoma ya Your Love Galagala ambayo ameshirikishwa na Mbosso, akiimba kwa madoido kweli kweli. Mimi mwenyewe nimejikuta jamani, angalia hapo anavokuna kuna kucha hivi kama anaona aibu alafu anafunika uso. Nyie mdada inatakiwa uwe hivyo, sio mdada macho makavu. I say, inakata sana ile, asikwambie mtu. Kutana mdada macho makavu anakuangalia ndindindi, inakata kweli kweli. Mdada inatakiwa kidogo awe na aibu, kama unavyomuona hapo Zuchu. Unang'ata kucha kidogo, unamaliza unafunika funika uso, we, unafunika uso kidogo, jamani inanoga. So Mbosso akapost hiyo video alafu akaandika caption ifuatayo: good morning mchumba wangu Zuchu. Hebu naomba nirudie. Good morning mchumba wangu Zuchu, akamtag official Zuchu for your love Galagala. Ngoma hiyo unaweza kuita for your love, lakini pia at the same time unaweza kuita Galagala. Jamaa, naomba nirudie caption, pengine kuna watu hawajaisoma vizuri hiyo caption. Good morning mchumba wangu Zuchu. Akamaliza kwa kuweka maemoji ya makopa, akamtag na Zuchu. Na Zuchu hapo chini kwenye sehemu ya comments alikuja na kusema kwamba good morning na kuweka emoji za makopa. Nyie jamani, kama nilivyokuambia pale awali kwamba Mbosso yuko single, Zuchu yuko single, lolote linawezekana kuwa linatokea baina ya watu wawili. Na by the way, wakiwa couple, kama kweli ikiwa couple, Mbosso asiwe anatutania hapa, unahisi itakuwa inanoga au chenga chenga? Ila mi naona kama inanoga hivi. Naomba nikusomee maoni ya watu wawili watatu tu kwenye hiyo posti ya Mbosso, alafu uone kwa namna gani watu wanatamani sana couple ya Zuchu pamoja na Mbosso Khan. Mfano huyu anaitwa Official Mawezo anasema kwamba, akamwambia kwamba Zuchu, jamaa ashakuelewa kiutu uzima, tumeshaelewa hapo, ni wewe tu, kwamba Mbosso ameshamuelewa Zuchu. Mbosso ameelewa mzigo. Anaitwa Michael Nani anasema kwamba Zuchu Santa, mbona lakini hujamuita Habibi Khan? Anaitwa Chimo Nani huyu anasema kwamba tena hii, akashangaa. Anaitwa Irene George anasema kwamba Zuchu, da Zuchu, toeni video ya hii nyimbo jamani, huu wimbo ni mzuri sana. Anaitwa Mfungwa Koda anasema kwamba wanaanzaga hivi hivi, mwishoni unasikia kampa mimba. Zuchu angalia na Mbosso dakika mbili nyingi mimba. Mbosso ana watoto wengi kweli kweli. Yeye magoli yake yagongi miamba wala yatoki nje, magoli yake yanaingia kambani. Ni bingwa wa kufunga magoli. Yeye apigi miamba, I mean Besela wala hatoi nje, akipiga mshuti basi jua kabisa unaingia. So Zuchu inatakiwa awe makini kweli kweli. By the way, umeshautazama au kusikiliza wimbo huo unaokwenda kwa jina la Your Love? Jamani, ni bonge moja la ngoma. Naomba nikusomee baadhi ya lyrics au maneno ambayo Zuchu na Mbosso wameimba humo ndani ya ngoma ya Your Love. Hapa ni alianza ni Zuchu anamwambia Mbosso, anamwambia kwamba the smile for me when you wake up in the morning, mpenzi wangu, you touch me slowly na cheka cheka mwenzio, you keep me falling mpenzi wangu, na kwenye giza giza totoro wewe ndo mwangaza wangu, mshumaa wangu wa kupapasia. You know say I love you, I love you too much baby, you know say I need you, I need you too much. Alafu kuna mahali anamwambia kwamba baby, kwa penzi lako na galagala, kwamba kwa penzi la Mbosso yeye hajiwezi, anaishia kugalagala. Alafu Mbosso anakuja anamwambia Zuchu kwamba tumemshinda shetani baby, tumewashinda mahasidi, tumewashinda mahayawani. Sijui ni watu gani hao nyie ambao mnaonagagile mkiwaona watu wako ndani ya hubazito. Ndo Mbosso anamwambia hivyo kwamba mmeshindwa, kwamba tumemshinda shetani, tumewashinda mahasidi, tumewashinda mahayawani. Nyie, anasema kwamba kitanda kiwe sahani mpenzi, ni kule ni kufahidi, nichoshe niwe taabani. Mtoto anaandika huyu, alafu anasema kwamba mi mtoto wa udongo, mvua siziwezi kabisa, kilema nisiye na magongo na chechemea. Kwamba mimi ni mtoto wa udongo, mvua siziwezi. Kwamba Mbosso ni mtoto wa udongo, mvua haziwezi kabisa. Dumange tupige msondo, unirudishe enzi, nami nianze ndondondo kunyemelea. Nyie. Alafu kuna mahali anakuambia kwamba Jah bless my love, Jah bless my baby, bless my one and only, furaha yangu, dunia yangu. Anamwambia Zuchu kwamba Zuchu ndiye dunia yake. Alafu kuna mahali anasema kwamba from the sun and the moon, amen, midnight and the noon, amen. Nilindie kipenzi changu wasije wakaniibia. Nyie, hayo ni maneno ya Mbosso Khan kwa Zuchu katika hiyo ngoma inakwenda kwa jina la Your Love au Nagalagala. Nawe pia unaweza kuyatumia kuyadedicate kwa mpenzi wako. Usianze kutulaumu, oh, mbona mimi kila siku naachwa, kila siku naachwa. Jiongeze. Wenzako wanatumia maneno haya mazuri kuambia wapenzi wao na mahuba yao yanazidi kustawi. Wewe kila siku fita ni fita. Achana nayo mambo, alafu chukua maneno mazuri kama haya, alafu mtiti mpenzi wako ajione ni yeye tu dunia nzima. Usipofanya hivyo kila siku utajikuta unaachwa tu, unaachwa wewe. Penzi unalipeleka kijeshijeshi. Hapana, haitakiwi. So mtiti mpenzi wako vizuri, ajione yuko mwenyewe tu duniani kote. Ebane, so Zuchu na Mbosso Khan wametuacha njia panda na tumeshindwa kujua kitu gani hasa kinaendelea baina yao. Kuhusiana na hayo mambo ya kimahaba au ya kimapenzi. Hii ni baada ya Mbosso kumuita Zuchu mchumba wake na Zuchu kurespond positively baada ya Mbosso kumuita hivyo. Maoni yako ni yapi? Unafikiria nini? Au unaona kama kweli ingekuwa kapo ya Mbosso pamoja na Zuchu ingenoga au isingenoga? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.
You touch me slowly,